Mmezoea kutuita sijui mbunge mstaafu sijui na nini, lakini kuna baadhi ya majina mkitupa, viongozi wa chama mnakuwa mnajiweka mbali nyinyi wenyewe kwa ajili ya kututuma. Yaani mnatupa ukubwa ambao pengine hatuna, ambao unawafanya nyinyi muogope kututuma. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Temeke, na kwa sababu ninaishi Buza, maana yake vikao vyote vya Buza na mimi nakuwa mjumbe kwenye kata hii. Nimesema nianze na hii, vingine tunakumbushana kumbushana, kwa sababu unaweza kukuta hata kwenye maisha yetu ya kawaida tunawakweza sana waliokuwa watu wenye nafasi za kiserikali kuliko nafasi za chama. Nishawahi kushuhudia mahala fulani mwenyekiti wa tawi ananyanyuka kumpisha kiti mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kata ananyanyuka kumpisha diwani, wakati diwani ndo anatakiwa ampishe mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatakiwa ampishe mwenyekiti wa tawi, kwa sababu nafasi za kwenye chama ni kubwa kuliko za serikali kwenye maeneo yote, na ndio maana hekima huwa inatumika. Mtu akishachaguliwa tu kuwa rais anapishwa mwenyekiti wa chama taifa. Uchaguzi wa serikali huwaga unaanza, kwa hiyo rais anachaguliwa kabla uchaguzi wa chama kufika, lakini aliyekuwa mwenyekiti wa chama anampisha, kwa sababu kuna vikao vitakuja, anatakiwa aingie mwisho mwenyekiti. Kwa hiyo kama hujampisha, maana yake itabidi wewe yeye aanze kufika wewe ili akupokee wewe mwenyekiti. Kwa hiyo ni itifaki za chama ambazo ni msingi sana tuziheshimu hata huku chini.
Itifaki oye!
Wewe mwenyekiti wa matawi mna heshima kubwa na muitambue heshima yenu, na kwenye kata pia mna heshima kubwa, basi muwe mnaitumia wakati wote mnapotaka kututuma mtutume, msiangalie hayo maneno mengine, sawa eh? Kwa ndio maana mwenyekiti uliponipigia simu nilitambua kwamba hii simu nimepigiwa na mwenyekiti wangu wa kata, kwa hiyo lazima nitii maelekezo ulionipatia, na ndio maana asubuhi nikafika ili tufanye kazi. Lakini tumie nafasi hii pia kuwapongeza sana watu wa Changuru, mlilolifanya hili ni kubwa sana. Hizi ofisi za chama msipoamua kufanya, mnaweza kukaa miaka mingi hamjajenga, na mkija kuulizwa mtasema tuna ramani yetu hii hapa, hapa ukumbi, hapa ofisi ya mwenyekiti, hii ofisi ya katibu, hii ya vijana na nini, yanakuwaga maneno ya hivyo. Mimi mahala fulani sitaki kusema ni wapi, lakini ilikuwa hivi hivi watu wana kiwanja chao, nikataka tupajenge, na uwezo wangu ulikuwa ni kujenga chumba kimoja tu. Nikafika pale mwaka wa kwanza wakasema sisi tuna ramani yetu, kama unataka kujenga basi ifuate hii ramani. Akasema hiyo ramani yenu ni kubwa sana, maana ilikuwa ina ukumbi na vitu vingi, yani kama nyumba ya vyumba 6 hivi, yani ukijumlisha kwa pamoja. Akasema hapana, hii kubwa sana, nataka tujenge tu chumba kimoja kwanza tupate pa kuanzia. Akasema hapana, hiyo hela yako yote basi wewe jenga hata msingi tu alafu tuachie, lakini usituharibie ramani. Ukapotea mwaka wa kwanza, wa pili, pakawa pako vile vile. Lakini mwenyekiti akanipata akasema, sikiliza, mimi ndo napata tabu kulipa kodi, nijengee kile chumba kimoja. Basi tukashirikiana mimi na yule mwenyekiti tu pale, tukamtia fundi akajenga kile chumba kimoja. Huu mwaka wa 8 kinatumika kile kile chumba, na hakuna mtu anazungumzia bali ya kwenda kujenga vile vingine wala nini. Kwa hiyo mlichokifanya hapa Changuru ni kitu kikubwa sana, na tumefurahi kwamba na matawi mengine yote tumekuja hapa tuone kwamba kumbe inawezekana. Hiki kinachofanyika hapa kinaweza ikafanyika na kwenye maeneo mengine. Tutakuwa tena tuzungumzi, hatuna ofisi, tutakuwa tunazungumza labda kupanua au kufanya vitu vingine ambalo ni vitu vya kawaida kabisa, kwamba hata tungejenga ofisi ya ghorofa bado tungeendelea kukaa vikao vya kuiboresha zaidi. Kwa mwenyekiti, nashukuru sana.
Leo si tulikuwa tupo hapa Changuru kwa dhamira moja tu, kuzindua Operation Matawi ambayo hapo mwanzo tulizungumzia. Operation Matawi ni mpango madhubuti ulioanzishwa na chama cha
Habari za majukumu mheshimiwa.
Salama.
Habari za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Ufunguzi wa ujenzi wa tawi la Changuru.
Wito ni huo kwamba kupanga kuna kero nyingi. Kwanza mnakuwa na kaeneo kadogo, lakini usumbufu ule wa kulipa kodi. Kila siku mnaanza kuchangishana kwa ajili ya kulipa kodi. Sasa mnapochangishana, mchangishaneni ili mfanye kitu ambacho Kinakuwa cha kudumu, lakini mnalipa kodi, kodi sio kitu cha kudumu. Kesho tena mnakutana tena mnachangishana, kila mwezi mnakuwa na kazi hiyo hiyo. Hii ina usumbufu sana. Mnajikuta hamkutani kwa ajili ya kujadili mambo ya kihusu chama, mnakutana kujadili tu mambo ya kodi. Tunataka tuondoke huko sasa, tuwe tukikutana tukifanya vikao kwenye matawi yetu, tuwe tunajadili mustakabali wa chama na namna gani ya kujiandaa kwa ajili ya ushindi na kuwaletea maendeleo wananchi.
Neno la mwisho kwa wadau, wanachama na viongozi wengine wote ambao wamechangia kufanikisha hili la leo. Neno la mwisho.
Ushirikiano ni kitu cha muhimu sana. Wana CCM kwa pamoja tunahitaji kuwa kitu kimoja sana. Tunahitaji kupendana, tunahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano. Haya yote hayawezi kufanyika kama hampo pamoja. Msipokuwa na ushirikiano, mkiwa mnatengana, mkiwa mna makundi makundi yasiyokuwa na tija kwenye chama, haya yanakuwa magumu sana kuyatekeleza. Lakini mkiwa kitu kimoja, mtaweza kuyatekeleza haya kwa uharaka zaidi kama ulivyoona tulichofanya hapa leo.
Mheshimiwa, asante sana.
Nashukuru sana.